Between 18
Kati ya mwaka 1832 na mwaka 1844, Joseph Smith na baadhi ya marafiki zake wa karibu walirekodi angalau akaunti tisa za uzoefu wa Maono ya Kwanza ya Joseph, zilizotolewa kwa nyakati tofauti kwa hadhira tofauti. Maelezo ya kina zaidi kati ya akaunti hizi yaliyoandikwa mnamo 1838 yamechapishwa katika juzuu ya maandiko inayoitwa Lulu ya Bei Kubwa. Unachokaribia kuona kinatokana na akaunti zote zilizoandikwa za Maono ya Kwanza ili kutoa mitazamo na maarifa ya ziada kuhusu tukio hili la ajabu.
Jina langu ni Joseph Smith. Nilipokuwa mdogo, kulikuwa na mahali tulipoishi msisimko usio wa kawaida juu ya mada ya dini. Akili yangu ilivutiwa sana na ustawi wa roho yangu. Nilitafakari mambo mengi moyoni mwangu. Nilihisi kuomboleza dhambi zangu mwenyewe na dhambi za ulimwengu. Lakini nilipouliza juu ya mpango wa wokovu, niligundua kwamba kulikuwa na mgongano mkubwa katika hisia za kidini. Hii ilikuwa huzuni kwa roho yangu. Sikujua ni nani aliye sahihi au ni nani aliyekosea. Sikujua ni nani alikuwa sahihi au nani alikuwa amekosea. Na niliona kuwa ni muhimu kwanza kwamba niwe sahihi katika mambo ambayo yalihusisha matokeo ya milele. Nilitaka kupata dini pia. Nilitaka kuhisi na kupiga kelele kama wengine, lakini sikuweza kuhisi chochote. Siku moja nilikuwa nikisoma waraka wa Yakobo. Ikiwa yeyote kati yenu anakosa hekima, na amwombe Mungu, naye atapewa. Ilionekana kuingia kwa nguvu kubwa katika kila hisia ya moyo wangu. Baada ya kustaafu mahali ambapo hapo awali nilikuwa nimepanga kwenda, baada ya kuangalia pande zote na kujikuta peke yangu, nilipiga magoti na kuanza kutoa matamanio ya moyo wangu kwa Mungu. Nilimlilia Bwana kwa rehema, kwa kuwa hakukuwa na mwingine ambaye ningeweza kuenda kwake kupata rehema. Ilikuwa mara yangu ya kwanza maishani mwangu kufanya jaribio la kuomba kwa sauti. Ee Mungu. Mara moja nilishikwa na nguvu fulani ambayo ilinishinda kabisa. Na alikuwa na ushawishi wa kushangaza juu yangu, kama kufunga ulimi wangu ili nisiwe na kuongea. Akili yangu ilijaa mashaka na kila aina ya picha zisizofaa. Ilionekana kwangu kwa muda kana kwamba nilikuwa nimehukumiwa uharibifu wa ghafla. Lakini nikitumia nguvu zangu zote kumwita Mungu aniokoe. Bwana, mdomo wangu ulifunguliwa. Nihurumie, na ulimi wangu ulikombolewa. Nisamehe.
Joseph, Joseph, huyu ni mwanangu mpendwa, msikie. Joseph, umesamehewa dhambi zako.
Tazama, mimi ni Mola wa utukufu. Nilisulubiwa kwa ajili ya ulimwengu, ili wale wote wanaoamini jina langu wapate uzima wa milele. Ulimwengu umelala katika dhambi, wamegeuka kutoka kwa Injili na hawazishiki amri zangu. Wananikaribia kwa midomo yao, wakati mioyo yao ikiwa mbali nami. Wanafundisha kwa mafundisho amri za wanadamu, wakiwa na sura ya utauwa, lakini wanakataa nguvu zake. Usiwafuate, subiri kwa subira. Katika wakati ujao, ukweli kamili wa Injili utafunuliwa kwako.
Wakati nuru ilikuwa imeondoka, sikuwa na nguvu. Amani na utulivu ulijaza akili yangu. Nafsi yangu ilijawa na upendo. Kwa siku nyingi niliweza kufurahi kwa furaha kubwa, na Bwana alikuwa pamoja nami. Nilikuwa nimepokea ahadi kwamba utimilifu wa Injili unapaswa wakati fulani ujao kujulikana kwangu, na kwa kweli nilikuwa nimeona nuru, na katikati ya nuru hiyo niliona watu wawili, na kwa kweli walizungumza nami. Niliijua na nilijua Mungu alijua, na sikuweza kukataa. Kwa kweli, hii ni siku ya kukumbukwa, siku ambayo Mungu wa mbinguni ameanza kurejesha utaratibu wa zamani wa ufalme wake ili kuleta kukamilika kwa utimilifu wa Injili, kuandaa dunia kwa ajili ya kurudi kwa utukufu wake.
Msikie.